Ya, namdai goli mbili kabisa. Sidhani kama anaweza akaongee mbele ya watu kwamba Young Boys na wadai magoli. Mimi namdai goli mbili. Na jana ni kweli umeuliza vizuri, jana kadiri na gisi nilikuwa nafikiria au kadiri na gisi nilikuwa napangilia, utauliza mashabiki wote wa Young Boys, jana Bilombe alikuwa wakula tano na R1 na Isaka kabisa, hiyo tusidanganyane. Ili nipo fact, mimi sipendagi kwa kona kona. Na Isaka R1.
Hi guys, mabibi na mabwana, Charles Msambia Nkelela bwana, tupo hapa maskani kwa mwenyekiti wa timu ya Young Boys ambaye jana aliweza kulala na viatu bwana, baada ya Mende kudondosha kabati. Ni miaka mingi sana timu ya Young Boys haijawahi kupata ushindi dhidi ya Bilombe, lakini jana ilikuwa ni hatari. Kwa tena alikuwa bao moja, alikuwa mabao mawili. Tunataka kwanza tupigane story moja mbili tatu, atuambie siri yao. Siri ya mafanikio ilikuwaje na kile kichapo vipi kitaendelea, mwisho wao ni upi? Ukimwangalia bado kijana sana, kama vile hawezi kitu, lakini yumo, lakini havumi. Kap, usibadili kituo, nipo na Seldo HD, lakini nitakuwepo na Beatrice kindudadunda pale mtaani akizungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Boys na wao waeleze kwa ufupi kuhusiana na furaha yao ya siku ya jana. Karibu kiongozi, habari yako?
Nzuri, vipi?
Ah, safi tu, hongereni. Lakini sikufahamu, hebu ambie jina lako.
Asante sana. Kwa majina anajulikana Jerome Joseph Gustave, maarufu Kizazi Jeuri, waoni sio watu wazuri.
Haya bwana. Okay, watu wametamaki sana na ni kitu ambacho kimezua sana nguzo mtandaoni baada ya nyinyi kupata ushindi dhidi ya Bilombe tena kwenye uwanja wenu wa mabao 2-0. Hebu tueleze kitu, siri ya mafanikio yenu ni ipi?
Ya mafanikio yetu. Ni kweli siri ya mafanikio kwanza ni wachezaji. Kwenye kambi hii tusidanganyane. Hakuna timu ambayo ina waplayer wazuri ukilinganisha moja baada ya mwingine, haiwezi katoke timu mbili. Kwanza moja Young Boys ina wachezaji wazuri. Ya, kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya siri ya mafanikio.
Miaka nenda rudi mnakuwa mkifungwa na timu ya Bilombe, lakini wanaoanza kutangulia kufunga anakuwa ni Young Boys. Mwisho wa siku anakuja kukatisha ndoto za mashabiki wenu. Lakini siku ya jana ilikuwa tofauti kabisa. Mlijipanga sehemu ipi ambayo mliona panavuja mkaziba lile pengo ili wasiweze tena kuvuruga mipango yenu?
Ni kweli unachokiongea ni miaka mingi Bilombe huwa inatupiga piga, tuseme hivyo, lakini sisi huwa tunaanza kufunga na wenyewe wanagomboa afu wanatufunga. Wanaweza wakatufunga dakika 90 au kwenye penalty. Hilo unajua wanasemaga unaweza ukapigwe leo, kesho ukafikiria kwa nini nilipigwa jana. Nafikiri hiyo ndio ilitokea tu, maana ni mara nyingi sana kadiri na gesi ulivyosema, na kihistoria kabisa Bilombe hatujawahigi kukutana nao kwenye 16 bora. Hii ni mara ya kwanza. Ya Bilombe mara nyingi huwa tunakutana nao kwenye 4 bora ndo mara nyingi. Ya, na kwenye sijui friend match. Ila kwenye friend match zote ambazo nishawahi kucheza na Bilombe huwa nampigaga.
Ndio.
Ya, nafikiri tukiingia kwenye ligi mambo yanakuwa tofauti kama gisi nilivyosema.
Lakini mkiingia kwenye ligi mambo yanakuwa
Na hii ni mara ya kwanza kwa kweli kukutana nao kwenye sita bora, 16 bora sorry, na tulijipanga. Kuna kauli moja huwa naisikia sikia mtandaoni, Kwamba Bilombe haiwezi ikacheze na timu ambayo ina bado inatumia maziwa, yani inanyonya maziwa ya mama ya. Na hiyo kauli wanaiongelea sana watu wa Bilombe. Hiyo ilinipa confidence, ilinijenga kisaikolojia, ili angalau nifanyeje nijipange vizuri kwenye mechi hii.
Kuchoma.
Na kwa kweli walijipanga na wenyewe na walitafuta waganga wengi kadiri na gisi uchawi humu kempu unaheshimika. Yeah.
Ah, kwa hiyo mjatafuta wachawi.
Uchawi ni mazoezi ya wachezaji.
Haya bwana, watu wanasema tu kwamba goli lenu mlikuwa mmelificha mbali sana, mpaka watu wengine kule walikuwa kibaki tu wanashika vichwa waamini wanachokwenda kukiona. Yani walipata mziki mkubwa sana siku ya jana. Nini ambacho unachowaambia watu wa Bilombe sasa hivi ambao wanaweza wakapata video yako hii?
Ni kwamba kwanza wasivunjike moyo. Yeah, maana jana walipigwa kwa kila kitu.
Usinungunike sana.
Ya, jana walipigwa kwa kila kitu. Walipigwa kwenye uwanja. Ni timu ambayo haina uwanja kwanza. Na timu yenye haina uwanja ni vigumu sana ije ipambane na wachezaji ambao wana uwanja. Kila siku wana uhakika wa kupiga mazoezi. Wakipenda mchana, wakipenda asubuhi, wakipenda jioni, muda wote watakaojisikia au tutakaojisikia sisi huwa tunapiga zoezi. Tofauti na wenyewe. Wenyewe bado wana solicit uwanja. Ni tofauti na sisi. Kwa hiyo lazima mazoezi yangu au mazoezi ya timu yangu iwe makubwa na ya kujenga. Na hiyo ndo ilikuwa mojawapo ya wale majamaa kufeli jana.
Bwana, mnasikia tamna uwanja bwana. Uwanja wenu ni uwanja wa mikutano ya UNHCR. Sio mimi, wani Joseph. Okay, Joseph. Lozo tujamuona ndani ya uwanja. Nafikiri angekuwepo pale katikati na jinsi alivyokuwa akikaba. Unadhani mungeishia tu kwa mabao mawili?
Ni kwamba unavyosema ni kweli, Lozo hakukuwepo jana, maana alikuwa na matatizo ya familia, ana msiba, alifiwa na mama yake mdogo. Kwa hiyo jana alikuwa kwenye msiba. Na angekuwepo kwanza Young Boys, watu watambue hili. Young Boys ni timu pekee kambini ambayo ina viungo wengi sana, wakabaji, washambuliaji. Young Boys ina viungo, nikikutajia hapa sifikiri kama kuna timu nyingine inaweza ikataja nitakavyotaja. Na kiungo Chifu, na kiungo Lozo, na kiungo Senga, na kiungo Mzaliwa, na kiungo Asumani, na kiungo Lavi, na yani hawa wote naokutajia hawa ni viungo kweli. Na kiungo Sefania.
Tulimuona jana.
Ya, kwa hiyo na viungo wengi ambao sitarajii huyo acheze. Natarajia yule ambaye ataperform vizuri kwenye mazoezi kadiri na sheria iliyopo kwenye kabini tekniki ya timu ndo atapangwa kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo na viungo wengi. Kukosekana kwa Lozo jana, nafikiri mmemuona mwingine Senga. Ya.
Okay, kwa jinsi Bilombe huwaga inawaibisha kila mara mnapokutana kwenye ligi 16 bora, 4 bora, mnapigwa. Zile mbili kweli zilikuwa zinawatosha au ulikuwa unatakia hadi wafikie mabao mangapi?
Oh, ni kweli.
Jinsi ulikuwa unatamani.
Ni kweli. Kwanza sema mimi sio niseme sio mtu wa zamani kwa Young Boys. Nafikiri tokea nipewe Young Boys huu unaweza kuwa ni mwaka wa pili. Ya. Mwaka wa pili, lakini Bilombe kadiri na histori inavyoongeleka ongeleka na nilivyofuatilia, Bilombe haikuwaigi kupiga Young Boys dakika 90. Ya, haikuwahi kupiga Young Boys dakika 90. Yaani hiyo dakika 90 huwa wanaenda sare, ndo wanaenda kwenye mikwaju ya penalty. Ina maana kwamba tukienda kihistoria Tuseme tukienda tuseme kihistoria kati ya Bilombe na Young Boys. Hapa namdai goli mbili nafikiri.
Zipo hiyo.
Ya, namdai goli mbili kabisa. Sidhani kama anaweza akaongee mbele ya watu kwamba Young Boys na wadai magoli. Mimi namdai goli mbili. Na jana ni kweli umeuliza vizuri, jana kadiri na gisi nilikuwa nafikiria au kadiri na gisi nilikuwa napangilia, utauliza mashabiki wote wa Young Boys, jana Bilombe alikuwa wakula 5. Lakini sasa kuna watu walinifuata. Kuna watu walinifuata kwamba hizo mbili zinatosha.
Oneni huruma. Ni timu kubwa.
Hizo mbili zinatosha. Nafikiri yeyote mwenye aliniona jana, kuna muda nilienda nikaongea na mwalimu wangu. Kuna muda nilimuita mwalimu kamwambia
Imetosha.
goli mbili zinatosha. Kwa hiyo badilisha system. Nafikiri alibadilisha, alikuwa anashambulia sasa kwa kuvizia.
Akaregeza.
Si umeona? Ya, lakini kwa uwezekano, kwa uwezo wa wachezaji wangu, sorry. Maana mbele na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga kivyovyote anavyotaka.
Nani?
Yule aliyepiga penalty Payet.
Payet.
Ya. Yule ni mfungaji ambaye huwa mnasema Mikalo ni mfungaji? Subirini. Subirini tuone.
Joseph mwenyekiti.
Mimi na mfungaji kabisa Payet, na kila mtu anamfahamu kwenye kambi hii, yeyote yule ambaye anajua soka.
Payet.
Sawa?
Lakini kwenye ligi iliyopita Payet hajaonekana kama vile alivyong'aa kwenye mchezo wa jana.
Ya Payet hajaonekana kukuwepo. Alikuwa kwenye majukumu mengine. Alikuwa Kinshasa kwa kifupi. Alikuwa amepata tenda Kinshasa. Ya.
Kwa mmemtumia nauli ya kumleta mpaka.
Tuna vyanzo.
Inasemekana kwamba mlikuwa mnakimbia uwanja wenu kabla ya mchezo, mara mnapiga mazoezi kwenye uwanja wa Giraffe, mara mnaingia kwenye uwanja wa timu gani? Aigle Noir, vitu kama hivyo. Vipi, sababu ilikuwa ni nini?
Yaani kweli hilo tulilifanya na hatujalifanya kwa bahati mbaya. Nafikiri matunda ndo yale mmeyaona jana. Mbinu za mechi kama hii ya jana inatakiwa akili ifanye kazi.
Kwa mlikuwa mnaogopa uwanja wenu?
Sio kuogopa uwanja wetu.
Mliogopa Bilombe?
Sio kuogopa Bilombe. Tatizo ilikuwa hivi au zumuni ilikuwa kuna mbinu ambazo tulizipata za Bilombe kwa upande wao wa nyuma huko, gesi huwa walifikiria walifanye, lakini sisi tukawa tunatembea na talisman. Eti hapana, leo tuwe hapa, kesho tuwe hapa, kesho ye akifika pale tuko hapa. Mwisho wa siku amekuja kutukuta kwenye uwanja wetu jana na akafanyeje?
Akahudumia.
Akaibika kwa kifupi. Yeah.
Watu wanataka kujua huu ukali wenu mtaendelea nao mpaka wapi? Watu watarajie kombe au watarajie kitu gani?
Kwanza kuna kauli moja napenda niwaambie watu kwamba Young Boys kwenye ligi haina mchezaji ambaye sio mali halali ya Young Boys. Nafikiri kwenye kauli hiyo wadau watakuwa wamenielewa. Young Boys kadiri na gisi ulivyouliza kama makali haya ambayo tuko nayo ndo tutaenda nayo. Nafikiri tu niseme hapo kwa ufupi kwamba ni hayo hayo, wembe ni hiyo hiyo. Yeah.
Mashabiki watarajie kitu gani?
Yeyote anayeingia kwenye ligi au mashindano huwa anashindania kitu fulani. Sidhani kama yupo ambaye anaingia kwenye mashindano alafu aseme mimi naenda kufurahisha. Huwa anaenda kushindania kitu. Kwa hiyo mashabiki, kila mshabiki wa Young Boys nafikiri anajua kwamba Young Boys ipo kwenye mashindano ili tushindanie kitu fulani ambacho ndo kombe.
Ya.
Okay, safi sana. Mchezo wa jana mligharimu kiasi gani Chafueza? Kwanza uwanjani kule mpaka jinsi mashabiki walivyokuja kulala na viatu hapa. Kwa haraka haraka.
Nafikiri watu hawatuamini, lakini nachokiongea ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtu.
Jana tuligharimu 80,000 tu.
80,000 tu.
Nafikiri hata na wewe umeanza ya kama uamini amini hivi.
Au umepunguza sifuri.
Nimesema 80 tu. Ya, yani 80,000 hii ya 10,000, 20,000 hadi 80. Hiyo ndio ilimpiga Bilombe. Ila watu hawawezi wakaamini.
Haya bwana, mmesikia? Wamegharimu 80,000. Jamaa ameupiga mwingi sana. Watu wa Bilombe, kama mtakuwa na comment atembeleeni tu Sadi TV, shusha chini hapo, dondosha comment yako hapo. Mwenyekiti ana mbambamba anazungumza aliyo moyoni. Oh, kiongozi, kabla tujamaliza, ni nini ambacho unachokwenda kuambia ulimwengu wote wa soka na wapenzi wote wa michezo nje na ndani ya kempu yetu hii?
Ni kwamba takachowaambia mashabiki wa soka kambini, waamini kwanza timu ni wachezaji.
Ndio.
Waamini kwanza timu ni wachezaji. Wasiamini sijui Bilombe ina dawa nyingi, sijui wafumu au wa kutoatoa kwa ma DRC huko.
Masuala
Waamini kwanza mchezaji ndo dawa tosha. Na usichokifahamu au wasichokifahamu mashabiki au msichokifahamu mashabiki ni kwamba Young Boys ni kama Yanga ni engineer. Engineer huwa anaamini kwanza wachezaji ndo kila kitu, mengine baadaye. Kwa hiyo Young Boys tunaamini, au mashabiki wa soka hapa kwetu, aminieni kwamba wachezaji kwanza ndo kila kitu. Ya, mengine yafuate baadaye.
Okay, kuna swali lingine ambalo limenijia sasa hivi kabla hatujafunga. Ni timu ipi nyingine ambayo unaisaka sana hapa uweze kuwalamba na wao waweze kupata dozi?
Ni kweli mimi
Ambao unaitafuta tafuta tu ikiingia kwenye 18 basi hawana bahati.
swali nzuri, lakini kwenye swali hilo acha nifunguke kweli, maana ni ahadi ambayo niliweka kabla sijapewa madaraka.
Kama ni mbili
Unajua hatapewa madaraka lazima wakuulize mashabiki, unatuahidi nini?
mtatufanyani
Ya, utatufanyia nini? Kwanza mimi niliahidi timu zote za pembezoni na Young Boys. Timu yoyote ile ambayo ipo pembezoni na Young Boys, ina maana kwamba majirani hao natakiwa nifurahishe.
jirani.
Ni kama Simba na Yanga. Uwezi ukafurahi kuchukua kombe, nitazitaja, wewe usiwe na haraka.
Zitaje, wewe zitaje tu.
Uwezi ukajipige kifua kwamba nimechukua kombe Simba au Yanga hujampiga mtani. Hilo kombe alinaga vibe. Sawa?
Ndio.
Ni kama aliyoichukua AB3 hapa nyuma. Watu wa SD wanakuambia hatukuwemo. Ina maana kwamba ni kama,
Bado anabishabisha.
sijui unanielewa hapo? Gisi wanachukuaga wakina D1 kama Bilombe haimo, mwaenda au mmechukua kisa sisi hatupo.
Bilombe hii. Sisi hatuna. Okay.
Ya. Kwa hiyo kulingana na hilo mimi niliahidi mashabiki kuna timu za pembezoni zipo na zinajielewa. Hizo timu hizo niliweka ahadi na baadhi yao nishafanikisha baadhi, akiwemo Ghetto Boys. Ghetto Boys nimempiga nje ndani, ina maana kwamba ana heshima kwangu. Ya. Kuna R1. R1 na Isaka kabisa hiyo, tusidanganyane. Ili nipo fact, mimi sipendagi kwa kona kona. Na Isaka R1. Sawa?
Ndio.
KE
Ushamalizana nao.
nishaga malizana nao. Yaani KE CD3 nishaga malizana nao.
Ushateketeza.
Ila ambayo ipo kwenye Yani kwenye uso ni R1. Na nafikiri tu ni mbele kidogo tu hapo tutakuwa ya.
Bwana wewe umesikia? Vijana wa R1 umesikia? Wanatafuta na torch. Ukiingia kwenye 18 hamna bahati, au nyinyi mnasemaje? Okay, vipi Baba Juma na yeye bado vipi?
Baba Juma,
Kwa maana ya chipukizi.
watu huwa wajui vya michezo. Baba Juma rekodi iliyopo ipo hivi. Baba Juma ashawahi kunipiga mara moja kwenye uwanja wa MD Yokohama kule.
Yuko hapo.
Alinipigaga goli 3 na isi nafikiri. Goli 3 ya. Baba Juma nimecheza naye tena hapa. Mechi ambayo ililetaga vurugu ya ilikuwa ya 1-1. Akapewa matokeo ya wapi? Ya mezani. Sawa? Alafu nikamuinda na nikampata kabisa. Bahati mbaya akawa amenikimbia. Kunikimbia alikimbia vipi? Maana sheria ipo, ambaye hajafika kwenye kikao cha taaluma anatakiwa apoteze mechi. Imagine mechi ya robo finali kwenda nusu finali. Robo finali wewe unakimbiza timu. Afu unakuja na longolongo au maneno mengi kwamba tulikuwa tunachora uwanja sijui nini, mnachora uwanja L3 nzima. Jibu hamna, walinikimbia. Ila nao nilimwambiaga mdhamini wao alikuwepo huko, sijui Akwa sijui nani, bado yupo huko, naye alikuwa na longolongo nyingi sana. Nikamwambia weka sijui ni amigo ya weka 500,000 niweke 500,000 tucheze Jumapili baada ya wenyewe kukimbia.
Amigo. Sasa hivi upo DRC.
Tucheze Jumapili, cheze hapo hapo kwa Mkapa, utafute marefari wa kwako afu tucheze. Mpaka hivi mdomo bado umefunga. Ila na wenyewe na watafuta vizuri, wakiingia kwenye dara zangu nafikiri ndo siku ambao watasambua timu.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV. Nafikiri mengi umekwenda kuyapata eh? Na ameonya kuna baadhi ya timu ambazo zinatafutwa hivyo. Zikiingia kwenye meno bata. Hey, hey. Haya bwana, mimi sitaongeza maneno mengine nisije nikaonekana mchochezi bwana. Kazi yetu ni usutwa tu, tumemaliza namna hiyo. Kwa hiyo kama unataka basi tupo hapa tusikie maneno yako na wewe unasemaje kuhusiana na Young Boys. Ehe, ulikuwa na Michazi Msambia nikiwa na Seldo HD nyuma kamera. Lakini muda mfupi baadaye tutaingia mtaani kuuliza mashabiki na utakuwa naye Beatrice. Usibadili kituo. Mimi ni Charles Msambia. Alamsiki, chao.